Breaking news guys, hizi area unaona watu wamejaa hivi. Kuna kijana inasemekana ameua mamake, si ati inasemekana ameua. Kuna kijana ameua mamake, tuko hizi area na Papa TV. Kuna kijana ameua mamake manze, amemtila madaka mingi sana, sijui dunia inaenda wapi jo, na akamwibia dodo zote kwa akaunti yake jo. Ni mbaya. Hapa ni Mukuru kwa Njenga, hapa ni Mukuru kwa Njenga manze. Hizi scenes sijui zimekuwa kuaje nowadays. Unaona hiyo goro iko hapo nyuma, hapo juu ndio mkoro alikuwa anaishi. So kijana amefanya madhake mbaya sana, lakini kijana ameshikwa na mkoro pia mwili imebebwa, na tunaomba sana mavijana mwache kukula, sijui ni mavitu ama ni mapepo manzi. Hii tunaweza sema ni nini?
Mavitu.
Ni mavitu.
Wachane na mavitu.
Eh? Unamandaje mkoro wako jo?
Pia wazazi wakae na watu kama hao, ni wazee hao.
Eh? Huyo kijana ako na miaka ngapi?
24 years.
24 years.
Si ndio? Ameoa, ako na familia na wakili.
Utaambia aje masingo?
Ni mbaya sana. Papa TV unasemaje hapo nyuma?
Manze, mimi nimesikia tu hivyo pia mimi imeniguza mahali jo.
Na naona ndo unasikia kulia jo.
Ni mbaya. Ni mbaya jo. Mimi unajua nimesikia hiyo news nikasikia mbaya. Sijui amefanya nini, sijui amemdomboza mkoro tena akamgeuka.
Eh?
Ni mbaya sana manze. Ana amemdomboza kwanza unacheki.
Eh?
Tena akamanyuria manze. Ni mbaya jo.
Alimwambia asiende soko.
Guy, hii story ni ya kuhuzunisha. Hii story ni ya kuhuzunisha. Ni story hata ukiisikiza ukiwa mzazi unatokwa na machozi, unalia. Yaani mtoto wako umejizalia. Mtoto wako umejizalia. Mtoto wako umejizalia. Mmesikia hiyo story ya huyo kijana wa Mukuru kwa Njenga? Alienda akashika mamake, akarape mamake. After kumrape, akamwibia pesa zake zote, aka withdraw hata kwa bank, aka withdraw hata kwa M-Pesa, na mwisho mwisho akamuua. We, hata kuwithdraw pesa si shida. Imagine amerape mamake, mamake mzazi amerape mamake. Kai, nyinyi mnaniambia tuko wapi? Mnaniambia tuko wapi? Watoto wanaelekea wapi? We, yaani hii story mimi imenihuzunisha. Nimeona hii story nikahuzunika. Nikasema watoto wetu, aki Mungu. We kama uko hapo na uko na mtoto wa kijana ama wa msichana, saizi hakuna tofauti na msichana wa kijana na wa msichana. Watoto waombewe. Watoto waombewe. Na ukiona mtoto wako kabisa kabisa amekulemea, ama mkiwa kwa nyumba unasikia venye anakujibujibu, venye anaongea ongea, jaribu, jaribu, jaribu vile hata utampeleka hata kwa rehab aweze kurekebishwa tabia. Kwa sababu guy, vitu zingine. Mi hata nashindwa venye nitasema juu tutafanya nini na watoto ni wetu, na huwezi chukua mtoi wako utupe. Huwezi fukuza mtoi wako kwa nyumba na maybe hana job. But huyu kijana anasemekana ako na 24 years na ako na bibi. So ameoa, ati ako na bibi na ako na watoto na ako na 24 years. Huyu ni kijana mdogo sana. Maybe sasa alikuja akajieka kwa hii mambo ya kuoa akapata watoto. Sasa inampress, inampea stress, hana job, hana nini, akajikuta ameingia kwa mambo mabaya. Kai, mi hata siwezi, hata sijui niseme nini juu. Mi siwezi sema ni bangi, siwezi sema ni madawa ya kulevya, siwezi sema ni mapepo.
Haki Mungu tulindie watoto. Mungu tushikie watoto. Kai, mi nimekosa kitu ya kusema. Yaani ameshika mamake akalala na yeye. After kulala na yeye akamuibia kila kitu, hata kwa bank wapi aka withdraw. Si unajua watu nini, kuna hizi bank tunaekanga hata kwa simu. Yaani unaweza tolea pesa kwa M-Pesa. Ame withdraw hiyo design. Na akamuua. Sahii tunaongea kijana anasemekana ameshikwa, mamake amepelekwa mochari. Amepelekwa mochari, amekufa kifo ya aibu kwa sababu ya ile kitendo ambayo ametendewa na kijana wake before kijana wake amuue. Kai, sina la kusema. Sina la kusema. We, hebu ukiona hii video uishare. Ushare hii video, ulike hii video, na kama hauja subscribe kwa channel yangu, tafadhali subscribe unisaidie kwenda hapo mbele. We, mimi kama mzazi na niko na watoto, imenistua. Imenistua. Thank you for watching.